Peter jamani, tunafanya kila muda kweli. Tunafanya asubuhi, mchana, jioni, kama dozi ya Panadol. Jamani mume wangu hatupumziki kweli. Sasa na usiku tena jamani. Nihurumie, tupate muda kidogo wa kupumzika. Yaani humu ndani hakuna kupika, hakuna kufua, ni kufanya tu. Jamani Peter. Amanda usinichekeshe jamani. Kwani wewe ulipokuwa unasikia ndoa ulijua ni kitu gani? Mimi nimekuoa kwa ajili ya hii kitu tu mke wangu. Unadhani nimekuoa ili uje upike? Kwani kupika mimi sijui? Na sijakuoa ili uje kunifulia tu. Maana hata mimi kufua najua. Yaani ingekuwa sababu ni kupika na kufua, basi mimi nisingeona umuhimu wa ndoa. Ila nilikuoa ili nipate wasaa wa kulala na wewe na kukufaidi kama mke wangu Amanda. Basi Amanda alimwangalia mumewe bila ya kumaliza. Ila kwa siku zile tatu tu alitamani ile wiki moja ya kukaa karibu na mumewe iishe. Maana hakujihisi furaha tena ya kufanya mapenzi bila ya kupumzika. Peter naye akamwambia tena, kwani Amanda, hujaenda unyagoni wewe? Hujakaa mwari? Naona unaonekana huelewi kabisa hii kitu. Hakuna starehe kwa mwanaume zaidi ya hii. Naomba nitumie wiki yangu hii. Naomba nitumie wiki yangu hii ya ndoa vizuri tafadhali. Njoo tulale mke wangu. Ila nimechoka Peter. Yaani nimechubuka, najihisi maumivu mume wangu. Usijali mke wangu, tutatumia mafuta. Basi Amanda hakuwa na pingamizi zaidi ya kumkubalia mume wake. Maana yule alikuwa mume wake wa ndoa kabisa, na ilikuwa ni haki yake kulala naye. Basi siku hiyo Ana alikuwa kwenye gari kwenda kumuona Aisha. Maana hakwenda kumuona tangu alipoumia mguu kipindi kile alichopigwa na Baraka. Basi njiani alikutana na Paulo ambaye ndiye ex wake na Amanda, na ndiyo alikuwa shemegi yao wa zamani kwa Amanda. Basi Paulo alimsalimia Ana na kumuuliza, hivi Ana, ni kweli Amanda kaolewa? Sasa ulihisi ni utani? Kaolewa kweli mwenzio, japo sikwenda kumuona kwenye harusi. Kwa nini hukwenda? Ila bora hukwenda, maana ni kunisaliti na nyie ni mashemegi zangu. Hiyo si sababu ya mimi kutokwenda kwenye sherehe bana. Mwenzio kaolewa kweli ujue, usiwe na mawazo naye tena. Unanichanganya sana Ana. Unatambua jinsi gani nampenda. Unanichanganya sana Ana. Unatambua wazi ni jinsi gani nampenda Amanda. Nampenda sana. Hata kama kaolewa ila siachi kumpenda. Na wewe lo. Basi Ana aliachana pale na Paulo kisha yeye akaondoka zake na kwenda kumtembelea shoga yao Aisha. Na kweli alimkuta tu amekaa. Baada ya salamu alimueleza pia jinsi alivyokutana na Paulo. Yule naye ana kilanga lo. Yaani yeye aliamini kuna siku atamuoa Amanda kweli. Ndiyo hapo sasa. Yaani Amanda aanze tu kukubali kuolewa naye. Atulie tu akatafute pesa.
Halafu kwa nini Amanda hapatikani? Au ndio ndoa? Itakuwa ila siku akipatikana tu twende tukamuone. Basi wakaongea ongea pale, kisha Ana akaaga na Aisha aliamua kumsindikiza. Na wakiwa njiani walimuona Baraka akiwa na mwanamke wamekumbatiana. Ana alisema hapo hapo, yule sio Baraka, yule mchumba wa mdogo wake Amanda. Ndiyo mwenyewe, ila tunayoyaona yaishie hapo hapo. Tena tubadili njia ili isionekane tumemuona. Maana yule ndo chanzo cha mimi kuchechemea hadi sasa. Basi Ana akamwangalia rafiki yake anavyochechemea, kisha wakabadilisha njia ili tu Baraka asitambue kuwa walimuona. Na kesho yake Amanda aliamua kuwasiliana na mama yake kwa kutumia simu ya mumewe Peter wakati alipokuwa ameenda dukani, maana alihisi simu yake ipo kwao. Ila kabla hajamueleza kuhusu Diana, aliamua kuongea na mama yake kuhusu mumewe kwanza. Mama mwenzangu, huyu Peter kila siku anataka hadi sina raha. Vumilia mwanangu, ndiyo ndoa hiyo. Mama, jamani, ni kawaida. Mbona kawaida tu? Ulishazoea kurukaruka na wale wakina Paulo eh? Sasa huyo ndiyo mume. Yaani hapo akina Paulo hawatatembea tena katika akili yako, maana mumeo atakuwa ameiteka akili yako yote. Mama, ndio hivyo. Usijali, lakini utazoea tu. Kisha alianza kumweleza mama yake vile ambavyo alielezwa na Aisha, namna alivyopigwa na Baraka na malalamiko ya Latifa kukosa kadi. Kwa kweli huyo mdogo wako Diana ananichosha jamani, lo. Kisha Peter alivyorudi ikabidi Amanda akate simu, kwani mumewe alihitaji kuwa karibu naye zaidi. Basi Amanda alisikiliza ushauri wa mama yake kuwa anatakiwa kuvumilia, maana hivyo ndiyo ndoa inavyotaka. Kesho yake sasa wakiwa pamoja, Peter alipigiwa simu na watu wake wa kazi kuwa anahitajika kwenye kazi fulani. Akamwangalia mke wake na kumwambia, yaani watu wengine hata hawathamini kuwa mtu yupo kwenye ndoa jamani. Sasa mambo gani haya ya kuitana kwenye kazi wakati ndio nimetoka tu kuoa juzi? Kwa hiyo wanataka uende lini? Yaani hapa mke wangu, kesho asubuhi natakiwa nisafiri. Nitakukumbuka sana mke wangu jamani. Ila kimoyomoyo Amanda alishukuru sana kwa mume wake kupata hiyo safari, maana alihisi kwa kipindi hicho ataishi kwa amani bila kusumbuliwa na mumewe. Basi kisha mumewe akaenda chumbani na kumtolea Amanda simu yake na kumkabidhi. Kumbe simu yangu ulikuwa nayo? Ndiyo, mama yako alinikabidhi, ila sikukupa wakati ule tumetoka wa kuoana, ili tufurahie furaha yetu pamoja vizuri. Na kwa sasa chukua tu simu yako. Basi Amanda alipokea ile simu na akaenda kuiweka ili aweze kufanya maandalizi ya safari ya mume wake kesho. Na kulipokucha, Peter aliamka kwa ajili ya safari. Amanda alitaka kumsindikiza ila Peter aligoma na kumtaka tu apumzike na yeye atasafiri mwenyewe. Basi hilo halikuwa tatizo kwa Amanda. Siku hiyo Amanda alihisi furaha kiasi kwa mumewe kusafiri. Basi akachukua simu yake na kuiwasha, maana hakuwa maana hakuiwasha toka siku ameizima wakati anakaribia ndoa yake. Na katika mambo ambayo hakutaka yaisumbue akili yake ni kuhusu ule ujumbe alioupata toka kwa yule mwanamke. Hakutaka ujumbe ule umsumbue akili yake kabisa. Ila wakati simu yake ndiyo imewaka, muda kidogo akasikia ujumbe ukiingia kwenye simu yake. Ila yeye akajua tu ni ujumbe za hongera kwenye ndoa yao. Akachukua ile simu ili ausome na kushangaa kuona ujumbe unatoka kwenye namba mpya na maneno yale yale machache, tena kwa herufi kubwa, yanayosomeka ndoa ya mashaka. Hii kitu aliona sasa inamjia kwa sura mpya na kumfanya ashikwe na wasiwasi kidogo. Kabla hatujaendelea na kuomba tu kabla hatujaendelea na kuomba tu kabla hatujaendelea na kuomba tu, kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe hapo chini ili uniunge mkono chaneli yangu izidi kukua zaidi. Na pia na kuomba ulike video hii